Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Baada ya kurejea nchini Tanzania, kikosi cha timu ya soka ya Yanga kikitokea katika nchi ya Nigeria ambapo waliweza kucheza mchezo siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 dhidi ya River United. Baada ya kikosi hiko kurejea nchini Tanzania, kiliweza kuweka kambi na siku ya leo kimeweza kupata wasaa wa kucheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya DTB, yani Diamond Trust Bank, moja ya timu ambayo itakwenda kushiriki Championship, yani ligi daraja la kwanza katika kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi ya kupanda ligi kuu Tanzania bara. Tunaona kwa upande mwingine mtanange huo ulikuwa ni wa kukata na shoka, kwa sababu ukiangalia DTB sio wachukulie kipolepole, kwa sababu wameweza kusajili wachezaji wenye majina makubwa kama mchezaji anayefahamika kwa jina la Hamisi Tambwe, James Msuva kutokea KMC, bila kusahau mchezaji wakubwa wakubwa wengine kama Mlipili JR. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha DTB kipo makini. Kwa hiyo Yanga wametumia nafasi hiyo kujipima siku ya leo, na kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya DTB Football Club, na magoli ya Yanga yalipatikana kupitia kwa Fiston Mayele, ni yule yule mzee wa kucheka na nyavu kutokea katika nchi ya Kongo. Fiston Mayele siku ya leo aliweza kukisaidia kikosi cha timu ya soka ya Yanga kupata bao la kwanza. Bao la pili lilifungwa na David Bryson, fullback namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambaye alikuwa ni majeruhi, kwa sasa ameanza kurejea katika kikosi cha Yanga, na inaposemekana kwamba katika mchezo wa Simba atakuwepo uwanjani. Na siku ya leo David Bryson kwa mara ya kwanza akicheza mchezo dhidi ya kikosi cha Yanga akatupia bao la pili. Bao la tatu likafungwa na Athmani Yusufu, mchezaji machachari mpya wa kikosi cha Yanga aliyesajiliwa kutokea Biashara United. Kwa upande mwingine Yanga wanatumia nafasi hii kucheza michezo mingi ili kikosi kirejee katika mudi, kiwe katika hali ya kupambana. Ndio maana wanatumia nafasi hii kucheza michezo mingi kabla ya kwenda kucheza mchezo ule wa fainali ya siku ya Jumamosi majira ya saa 11 katika dimba la Mkapa dhidi ya Simba Sports Club. Siku ya leo Yanga Sports Club wametoa dozi nene baada ya kuwafunga DTB bao 3-1, mchezo wa kirafiki ambao haukuweza kuhudhuriwa na mashabiki kwa sababu kocha wa kikosi cha timu ya soka Yanga Mohamed Nasir Nabi bado anakisuka kikosi chake ili ikifikia ile tarehe 25 basi Yanga iweze kumtafuna mnyama. Ndio hivyo, Yanga siku ya leo wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya DTB na wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1, mabao yakipachikwa kutoka kwa Fiston Mayele, David Bryson na Athmani Yusufu. Hebu dondosha maoni yako kwa performance ambayo Yanga wameweza kuipata kwa ushindi dhidi ya DTB. Unakiongelea vipi kikosi cha Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.